Okay, karibu katika mfululizo wa vipindi vya technical analysis. Na leo ndo kipindi cha kwanza kabisa cha mafunzo ya technical analysis. Kwa hiyo kaa nami mpaka mwisho ili uweze kujifunza vizuri. Kwenye forex kuna vitu ambavyo tunasema ni priority, first priority. Sawa, kuna vitu ambavyo vina kipaumbele cha kwanza, yani ni vitu ambavyo unatakiwa uviangalie kwanza kabla hujafanya chochote kwenye chati yako. Na kwa upande wa forex kitu ambacho ni kipaumbele cha kwanza na watu wengi wanakidharau, lakini madhara yake ni makubwa na hawakijui vizuri, yaani wanakijua juu juu, ni kuhusiana na trendi ya soko. Trendi ya soko ndo kila kitu. Utaona expert wengi wa biashara ya forex wanakuambia trend is your friend. Kwa hiyo leo nitaenda kukufundisha trend ni nini. Kuna watu wa aina mbili wanaitazama trend, ni watu gani na wanaitazama vipi trendi, na wewe unatakiwa utazame vipi trendi, na una trade vipi kulingana na trendi, na unapata vipi entry unapokuwa unaangalia trendi. Kama kawaida, huko na mwalimu wako Mwalimu RINGSON MKONGWE, mwalimu wa biashara ya forex. Tukianza na maana ya trendi, kwa lugha ya haraka haraka, trendi Kiswahili wanasema ni kama kitu ambacho kinavuma. Unasikia jamaa yuko kwenye trendi, yani kama jamaa bado anavuma, anawaka moto. Lakini kwenye forex ukisikia trend tunazungumzia mwelekeo wa soko. Na mwelekeo wa soko umegawanyika katika sehemu kuu tatu. Nitaanza kwa kukuchorea ili usije kuchanganyikiwa. Aina ya kwanza ya trend ni up trend. Tunasema up trend ni kwamba soko linakuwa linapanda juu. Kupanda huku hakutapanda mstari mmoja, inakuwa inapanda zigizaga, inatengeneza high low, high low, high low. Sawa, yani inakuwa inapanda kama zigizaga, lakini ukiangalia kwa ujumla wake unagundua kwamba ina chati inafanyaje, inapanda. Hii ni aina ya kwanza ya trend. Aina ya pili ni down trend. Soko linakuwa linashuka chini. Na soko linavyokuwa linashuka chini, soko linavyokuwa linashuka chini linakuwa linakuonesha kama nilivyokuonesha likiwa linapanda. Haliwezi kushuka mstari mmoja tu hivi, linakuwa linashuka zigi zaga. Yaani soko linakuwa linashuka zigi zaga hivi. Lakini ukija ukiangalia kwa ujumla wake unaona soko lilikuwa linashuka chini. Hiyo ni aina ya pili ya trendi. Aina ya tatu ya trendi tunasema ni ranging market au ranging trend. Range trend ni ile trend ambayo unakuta soko linacheza katikati. Mfano mstari wako umekaa hivi, soko linakuwa linacheza hapa, halivuki likapanda juu wala halivuki likashuka chini, linakuwa linacheza hapo katikati. Aina hii ya trend ni mbaya sana kutrade na ni ngumu sana kutrade kwa sababu soko linakuwa lina asilimia 50-50, 50 kupanda, 50 kushuka. Kwa hiyo aina hii sio nzuri ya kutrade. Kwa aina nzuri ya kutrade ni aina mbili tu, either iwe down trend au iwe up trend. Iwe trend ambayo inashuka au trend ambayo inapanda. Ukitrade kwenye trend hizo ndio unaweza ukapata profit. Na namna kutrade kwenye trend, unatakiwa utrade kulingana na trend. Kama trend inashuka, unatakiwa utafute fursa za kuseli, na kama trend inapanda, unatakiwa utafute fursa za kubai. Usije ukaenda tofauti na hapo, utapata hasara. Sasa tukija kwenye namna ya kuitazama trend, tuna watu aina mbili. Kuna mfanyabiashara wa forex ambaye anafungua oda Jumatatu, anaifunga baada ya miezi miwili au miezi mitatu au wiki 4 au wiki 6. Mfanyabiashara huyu anapokuja kuangalia trendi, anaanza na trendi ya wiki, trendi ya siku na trendi ya mwezi na trendi ya miezi mitatu. Lakini atakavyokuwa yeye anaangalia trendi, atakuwa anaiangalia trendi yote kwa ujumla. Namaanisha ataiangalia trendi nzima kwa ujumla, chati nzima kwa ujumla. Huyu ni mtu ambaye ana trade kwa kulinga, kwa kuangalia, kwa kuweka oda kwa muda mrefu. Kwa mfano kama chati kama hii, hii ni chati ya wiki moja. Akija mtu ambaye ana trade kwa muda mrefu hivyo, hataangalia chati ya wiki nzima. Trend hapa ni down trend kama nilivyochora unaona. Kwa anaweza akaingia hapa akaja akatokea huku. Sawa. Sasa ukipiga mahesabu hapa kila candlestick moja ni wiki. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hapa mpaka hapa ni miezi ya kutosha, zaidi ya miezi 6, 7, 8.
Kwa hiyo hii ni kwa upande wa mtu ambaye ana trade kwa muda mrefu. Kwa hiyo yeye akija kwenye trend ataiangalia trend nzima, maana anaweza kaweka oda akaiacha kwa muda mrefu mpaka huku. Na mtu aina hii kwanza ni mtu ambaye anatakiwa hawe na mtaji mkubwa, na maanisha hawe na mtaji wa dola kuanzia 1000, 10,000 au na kuendelea. Na pia anatumia lot size, wakati mwingine wanatumia lot size kubwa, na kama unatumia lot size kubwa inabidi uwe na mtaji wa kuanzia dola 10,000 na kuendelea, kwa sababu negative yako inaweza kaenda mpaka dola 2,000, 3,000. Hiyo ni aina ya kwanza wa mtu ambaye anaangalia trend. Na ili utaka kuona trend vizuri kwenye simu yako, una zoom in, unashika vidole viwili kwenye simu, unafanya simu yani kama una zoom picha. Jinsi unavyo zoom picha hivyo hivyo, ikiwa ndogo chati zikionekana candlestick ndogo hivi, utaiona trend vizuri. Lakini ukizoom out chati zikawa kubwa hivi, hutaweza kuiona trend vizuri. Kwa hiyo una zoom chati inakuwa ndogo. Hiyo ni aina ya kwanza ya mtu ambaye anaangalia trendi. Aina ya pili ni mtu ambaye kama wewe kama mimi ambao tuna trade na kutoka kila siku. Yaani unaingia kila siku unaweka oda zako sokoni na kila siku unafunga oda na unatoka sokoni. Ukiwa ni aina hiyo ya trader kwenye trendi, unatakiwa makini hichi ninachokifundisha. Ukienda kwenye chati ya time frame ya wiki moja kama hii, unaangalia kile kipengele cha mwisho tu cha wiki mbili au wiki tatu cha trade yako au mwezi mmoja. Kwenye chati ya wiki unaangalia zile candlestick ya kile kipande cha mwisho. Hapa tutaangalia hichi kipande cha mwisho hichi hapa ambacho kinaanza kufanyaje? Kushuka. Kama una trade kwa muda mfupi, hapo unielewe. Kwa mtu ambaye una mtaji wa dola 100, dola 1000, dola 300, 400, 500, unapokuwa unaangalia trend unakuja kwenye hichi kipengele cha mwisho kabisa cha chati yako hichi hapa. Ukiangalia hichi kipengele kinaonyesha kinashuka. Sawa, ina maana wewe utakavyoenda kutrade kule utatafuta fursa za kuseli peke yake tu, sio za kubuy. Kwa nini tunasema uangalie kipengele cha mwisho? Unaangalia kipengele cha mwisho kulingana na mtaji wako na aina trader. Ukiwa ni trader kutoka kila siku unaangalia kipengele cha mwisho kwa sababu, ngoja nije kwenye chati ya one day nikufundishe kitu. Ukija kwenye chati ya one day ambayo ni chati ya siku, ukiangalia hapa, yani zoom trend iwe kubwa, utaona trend hapa inaonyesha inapanda. Nafikiri unaona vizuri kabisa. Trend inafanyaje? Inapanda. Kwa hiyo wewe utaona fursa ya kubuy, ambayo hii kwa wewe ambao ni mteja ambao unafungua oda na kufunga kila siku si sahihi, utapata hasara. Anayetakiwa kuingia kubuy hapa ni ule trader ambaye anakaa long term. Wewe wa short term itakubidi uangalie hichi kipande cha mwisho cha chati yako. Sawa, cha chati yako. Ukiangalia hichi kipande cha mwisho utagundua soko la kuseli kwenye chati ya one day. Hapa nazungumzia chati za muda mrefu kuanzia one day na one week. Kwa hiyo unapofanya kuangalia trend ya soko unaanza kwanza na chati ya one week, kile kipengele cha mwisho. Kwa mfano kwenye Euro USD kile kipengele cha mwisho tumeona kinashuka. Ukija kwenye chati ya time frame ya 1 hour, ya one day, unaangalia pia hichi kipengele cha mwisho kwenye time frame ya one day, hichi kipengele cha mwisho unaona kinashuka. Lakini wakati kinashuka, ukiwa umechora support yako na resistance, ina maana ilikuwa inapita mitaa hii, tayari hapa chini ishafika kwenye support yako. Kwa kuna uwezekano soko likabadilisha likapanda juu. Kwa hiyo ikiwa imegusa hapa chini kabisa ambapo ni mitaa kwenye support yako, unatakiwa usiingie sokoni kwanza. Usubiri kwanza soko lifanye reversal, likishapanda sasa sehemu hapa una uhakika soko linapanda na unaanza kutafuta fursa za kubuy. Kwa hiyo unapokuja kwenye trend unatakiwa uangalie time frame na aina ya trend unayotaka kuangalia. Ukiwa unaangalia time frame ya one week unaangalia kipande cha mwisho. Ukiwa unaangalia time frame ya one day pia unaangalia kipande cha mwisho. Hii ni kwa watu wote ambao wana trade kwa mitaji ya kawaida. Yaani tunasema dola 1, dola 2 au dola 10, yaani kuanzia dola 1000 kushuka chini au dola 2000 kushuka chini. Ukiwa na mtaji huo, trending yako unaiangalia hivyo. Kwa hiyo unaiangalia kile kipande cha mwisho. Lakini katika kipande cha mwisho unaangalia tu kwenye chart ya time frame ya one day na one week tu basi. Unapokuja kwenye chart ya time frame ya 4 hours sasa unaanza kutafuta fursa. Hapa unaanza kutafuta fursa. Kwenye one week tayari umeshaona trend inashuka, Kwenye one day tayari umeshaona trend inashuka. Kwa hiyo kwenye 4 hour hizi ni sehemu za kufanya entry, sehemu za kuingia sokoni. 4 hour, 1 hour, 30 minutes, 15 minutes. Hizi ni sehemu za kuingia wewe sokoni. Kwa hiyo unaangalia fursa unaionea wapi. Ukiona fursa vizuri kwenye 4 hour una trade, ukiona fursa vizuri kwenye 1 hour una trade, ukiona fursa vizuri kwenye dakika 30 pia una trade. Kwa sababu umeshapata kule trend kwamba kwa wiki nzima soko limekuwa likishuka, kwa wiki mbili tatu nne soko linashuka. Ukaja kwenye chati ya day ukaona pale kuna siku karibia 20 na soko pia linashuka tu. Kwa hiyo ukija kwenye 4 hour utaizoom chati yako iwe ndogo ili kupe trend vizuri, sawa? Ukizoom utaona hapa trend inafanyaje, inashuka. Ngoja nikuzoomie uone, umeona trend inafanyaje, inashuka hapa. Na ukija kwenye chart sasa time frame ya 1 hour sasa, tukija kwenye chart time frame ya 1 hour, hapo unaona inashuka kabisa. Kwa ukiona inashuka hivi, wewe unatafuta fursa za kuseli peke yake. Usitafute fursa ya kubuy wakati trend yako inaonekana ni ya up trend. Hapana. Kama kule kwenye alimini kwamba usitafute fursa za kubuy wakati trend yako inaonekana ni down trend, na usitafute fursa za kuseli wakati trend yako inaonekana ni up trend. Nenda trade kulingana na trend yako inavyokuwa inakupeleka, usiende tofauti. Kwa hiyo hapo utatafuta entry kwenye chart ya time frame ya 1 ya 4 hour. Tukija pia kwenye chart frame ya 1 hour, hapa na yenyewe pia utakuwa unatafuta entry. Ukiangalia utaona chart inashuka chini. Kwa hiyo utakavyoona chart inashuka chini hivi, utakachotakiwa kufanya wewe ni kutafuta entry za kuseli tu, kwa sababu kule kwenye long time frame umeona chart yako inashuka, na kwenye time frame ya 1 week chart imeshuka, 1 day chart imefanyaje? Imepanda. Wakati mwingine huwa inatokea unakuta chart ya time frame ya 1 day inatofautiana na chart time frame ya 1 week, huwa inatokea hiyo. Na ikitokea hiyo, unaangalia ipi yenye nguvu, ipi inaonekana ina power. Na kama wewe ni trader wa muda mfupi, unatakiwa uangalie chart time frame ya 1 day. Ikitokea 1 day na 1 week zinapingana, angalia chart time frame ya 1 day, kwa sababu utakuwa unafungua na kufunga oda zako kila siku. Kwa hiyo utaangalia time frame ya 1 day. Kwa hiyo kule kwenye 1 day inakusaidia wewe kujua trend ya soko, soko linaelekea wapi. Kwa hiyo utakavyokuja kwenye chart time frame ya 4 hour na 1 hour na dakika 30 na dakika 15, unakuwa unatafuta entry tu. Nikisema entry na maanisha kwamba unatafuta zile sehemu za kuingia sokoni kuweka oda zako, ambazo hizo sehemu za kuingia sokoni sasa tutaangalia kwenye kipindi kijacho. Kwa hiyo hapa ni kuacha sasa na kazi. Kazi nayo kuacha nayo, jaribu na wewe sasa kutafuta, angalia pair yoyote, nitafutie pair 4 au 5. Pair 4 au 5, angalia trendini yake, alafu utupigie screenshot, ututumie hapa kwenye group, utuambie kwenye chart hii nimeona trend ya time frame ya 1 week inashuka, chart ya time frame ya 1 day inashuka, au chart ya time frame ya 1 day inapanda, ya 1 week inapanda. Alafu mimi nitakupa masahihisho. Kwenye masahihisho ya hayo nitakayokupa itakusaidia wewe kuimprove na kujua zaidi namna ya kuiangalia trend. Kumbuka tena ninachokuambia, tunasema trend is your friend. Trade kulingana na trend, usitrade against trend. Utapata impact kubwa sana ya kupoteza profiti nyingi sana. Kwa hiyo nifanyie hiyo kazi, tafuta chati zako 5, alafu nenda kanipigie screenshot ya time frame ya 1 week, uniambie je, kwa wewe mfanyabiashara wa kawaida hapo trend ni inashuka au inapanda? Alafu uje kwenye chart frame ya 1 day kwenye kila pair hizo 5 unitumie. Ukiweza kunitumia hizo nitakufanyia masahisho na kidogo utapata kufahamu zaidi na kutanuka kuhusu swala la trend. Hicho ni kipindi cha leo. Kesho tena tutakutana. Sasa hapa leo tumeshaona trend ni nini na trend inaangaliwaje sokoni, na ukishaangalia trend unaenda kuingia kwenye time frame gani. Kumbuka unaangalia trend kwenye time frame ya 1 week na 1 day. Time frame ya 4 hour, 1 hour kushuka chini, hapo unatafuta entry za kuingia sokoni, unatafuta fursa za wewe kuingia sokoni. Hiyo siji ukasahau. Kwa hiyo tafadhali naomba mnifanyie hiyo kazi, mnipe niwape marekebisho, na pia kama una swali tafadhali naomba uulize ili niweze kukuelewesha uweze kuelewa zaidi. Karibu.